Tena katika mfululizo wa masomo 12 Injili kulingana na kuhani mkuu. Katika episode hizi zitakazofuata 12 tutaangazia uzao wa kikuhani, wana wa Yakobo, uzao wa kikuhani, na sisi leo hii ni wana wa kuhani mkuu. Kwa hiyo tunaanza kuangazia mtoto wa kwanza wa kikuhani, huyo anaitwa Reuben. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru katika siku ya leo. Tuonye, tukemee, tupe matumaini na Roho wako atuongoze katika Kristo Yesu. Amen. Basi nitasoma hapa Mwanzo 49 fungu la kwanza hadi la 4. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni. Kusanyikeni msikie enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Reuben, huu mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, umeruka mpaka kama maji. Basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda chako. Reuben. Reuben, jina hilo lina maana nzuri sana. Maanake mtazame mtoto, mwangalie mtoto, anapendeza. Mtoto huyo alizaliwa na Lia, mke wa kwanza wa Yakobo. Reuben. Reuben kama kaka mkubwa mzaliwa wa kwanza kwenye familia alikuwa ana moyo wa huruma. Kati mdogo wake Yusufu alitaka kuuzwa, at least alionyesha kwamba hakubaliani na ule mpango. Reuben. Sasa mzee Yakobo wakati anataka kufa alitoa wasaa, alitoa nasaha kwa ajili ya Reuben. Na huyu Reuben katika mfumo wa maisha yake kuna wakati alifanya ngono na concubine wa baba yake, mke mdogo wa baba yake. Uzinzi ni mbaya. Uzinzi ni uchafu, uzinzi ni ushenzi, uzinzi ni upuzi wa kila isiyowezekana. Unawezaje kumwingilia mke wa baba yako? Wawezaje? Reuben alipojiachanisha na maisha ya ibada, aliingia katika habari chafu mbaya na ilimgharimu. Reuben mzaliwa wa kwanza. Dhambi ya uzinzi ni kama icon ya dhambi zote duniani. Marais wengi wameanguka katika uzinzi. Fuatilia habari za Trump. Wachungaji wengi wameanguka katika uzinzi. Wanakwaya wengi, wazee wa kanisa, wanandoa, uzinzi, uzinzi, wanafunzi usipime, uzinzi. Na katika hilo Biblia inasema kwamba kwa sababu umekiruka kitanda, ukuu wako unapunguzwa. Mzinzi yoyote hatapanda. Hatapanda. Lakini leo hii nina habari njema. Mzinzi atakayetubu kama Reuben, mzinzi atakayetubu kama Samson, mzinzi atakayetubu kama Daudi, atapata ruhusa na rehema ya kuingia katika malango ya mbingu ambayo kuhani mkuu Kristo Yesu ametuandalia. Barikiwe. Karibu katika episode nyingine. Tuombe. Yesu, wengi tuna hatia ya uzinzi. Damu yako yatosha, damu yako yatosha, damu yako yatosha. Turuhusu tuingie mbinguni hata kama hatutakuwa wakuu. Katika Kristo Yesu, amen.